Onyo la idara ya hali ya anga kuwa huenda mvua ya El Nino ikanyesha miezi 3 ijayo na kuathiri baadhi ya kaunti humu nchini zikiwemo Nairobi, Kiambu, Nakuru, Mombasa na maeneo ya Naivasha. Sasa kaunti ya Nairobi imeweka mikakati mwafaka na kuepukana na majanga yanayoweza kusababishwa na mafuriko. Gavana Johnson Sakaja amesema ameajiri zaidi ya vijana 3,000 kufanya usafi jijini na kupambana na tatizo la mafuriko. Mike Kaguongo na taarifa hiyo.
Baada ya idara ya hali ya hewa kutangaza kuwa huenda mvua ya El Nino ikanyesha katika baadhi ya maeneo humu nchini, sasa kaunti husika zimeanza kujipanga katika juhudi za kuepukana na madhara ya mvua hiyo. Wakazi wa kaunti ya Nairobi wanaoishi maeneo yanayoathirika watalazimika kuhama mapema ili kujizuia na madhara ya kusombwa na maji mvua hiyo itakaponyesha kuanzia mwezi ujao. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja anayesema kaunti imeweka mikakati kuhakikisha watakaoathirika watapata maeneo mbadala ya kujisitiri.
We're going to identify those which present a clear flooding threat, and we will do what needs to be done to protect Nairobians objectively, without fear, without favor, and without victimization.
Gavana Sakaja amesema ameajiri zaidi ya vijana 3,000 katika kaunti ndogo zote 17 tayari kwa majanga yoyote, sio tu wakati huu wa El Nino pekee, bali kadhalika kuendelea mbele. Timu hii inapaniwa kufungua mabomba na mifereji ya maji katika jiji lote ili kuondoa mbu. Waziri wa Ardhi Zachary Njeru amesema serikali ya kitaifa nayo itasaidiana na zile za kaunti kudhibiti madhara ya mafuriko. Awali, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame Rebecca Miano alisema kuwa serikali ya kitaifa inafaa kuwa na jumla ya shilingi bilioni 33 ili kukabiliana na athari za mvua ya El Nino.
We'll be collaborating with governments to map encroachment on drains and sewers, as well as identify vulnerable buildings in riparian land and wetlands.
Wataalamu wanatabiri mafuriko katika miji ya Nairobi, Mombasa, Nakuru na Naivasha. Wameonya kuwa mvua nyingi zaidi ya wastani zitanyesha katika kipindi cha miezi 3 ijayo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.